Unajua hapa Kasarani vile tulikuja tukasema kazi tufanye. Sasa kuna mahali pengine kazi haiendi vizuri sana. Unajua Nairobi ni yetu sisi wote, si ndio? Shida zingine natatua sio shida zangu. Nimekuwa nikitatua shida pia za county. Sasa kama natatua shida zote, si nipewe hiyo kazi nifanye? Salia nimepewa hiyo kazi ndio nifanye. Ndio nikiambiwa kuna shida ya takataka, shida ya lighting, ya barabara niweze kufanya, si ndio? Na kama tulivunja rekodi ya independent, hakuna rekodi ingine hatuwezi vunja. Tutaingia pale governor, si ndio? Tunaweza hatuwezi? Tunaweza hatuwezi? Tuingie hapo, alafu baadaye pia State House tutaingia, si ndio? Sisi ndio uapisha rais hapa Kasarani. Siku moja tuapishe mtoto wetu wa Kasarani hapa nyumbani awe rais wa Kenya, si ndio? Na sasa hiyo habari tunaieneza Nairobi nzima. Unajua saa zingine uongozi ni kujitolea. Kuna kuanga na uongozi wa siasa na uongozi wa kujitolea. Tukitaka kubadilisha nchi yetu, tukitaka kubadilisha Nairobi yetu, tuchague viongozi wako na nia ya kusaidiana na kubadilisha kaunti yetu. Si ni ukweli? Unajua rafiki yangu Sakaja, rafiki yangu sana. Lakini kuna mahali inafikanga kazi lazima ifanyike. Kazi lazima ifanyike. Sasa hata kama sisi bado ni marafiki, wananchi lazima wachague ni nani wanataka awafanyie kazi. Kwa hivyo hapo mbele 2027 mimi nitakuwa hapo nikiitisha kiti ya governor. Watu wa Kasarani, mmenikubali niende hapo? Mmenikubali? Mmenipia ruhusa? Kwa hivyo mimi siwezi wa let down, si ndio? Munishikilie, bila nyinyi hakuna mahali naweza enda. Nikiwa na nyinyi najua naenda mpaka pale mwisho. Mungu akisema hapo ndio tunaenda hiyo safari, hakuna mtu anaweza zuia. Kuna mama wetu contractor amekufa kwa sababu ya stress. Hajalipwa bill zake za county government mpaka leo, na alikuwa ameomba deni. Yaani amekufa na pressure na hajalipwa hizo pesa. Hii pesa ya county inakuanga inaenda wapi? Tunasikia inaendanga kulipa lawyers, inalipa vitu zingine, alafu unaona wananchi wale wamefanya kazi wanamaliza hawalipwi. Hizo ndio shida lazima tuweze kutatua hapa Nairobi. Na shida ya hii Nairobi ni uongozi, sio kitu kingine. Kwa hivyo nimesema mimi leo nimejitolea na watu wangu wa Kasarani wamesema wataniunga mkono tuanze hiyo safari. Pia mimi nitakuwa hapo kwa ballot ya governor wa Nairobi. Wakazi wa Nairobi wataacha kulia. Unajua tunalia vitu kidogo kidogo sana. Kuprovide hizi surface za Nairobi sio kitu ngumu, na Nairobi iko na budget yake. Hizi mambo za garbage collection, hizi mambo za barabara zile ziko za county, hizi mambo za maji. Hata hapa Njiru tena sisi ndio tulienda personally nikaenda nikaweka hiyo borehole kuirevive ndio watu waweze kupata maji. Mimi ndio naendanga na kufukuzana na watu wa Nairobi Water wafanye connection hata hapa Njiru ndio maji itokee. Hiyo kazi yote si kazi yangu. So kwa hivyo acha mimi niende nichukue hiyo kazi ndio niweze kuifanya Nairobi nzima. Unajua hata ndakuote nani, unajua Miguna Miguna sasa alikuwa pale kwa interview ya governor. Alikuwa anasema Nairobi needs a manager. Na ni ukweli sana. Kwa sababu alikuwa anasema kuna makatel mingi, lakini wale watu wengi wanataka kusimamia kiti ya governor, hao wenyewe ndio makatel. Kwa hivyo Nairobi kubadilika, tunahitaji mtu anajua management. Successes zangu zinajulikana sana. Nimeweza kubuild kampuni, tumeleta Hull City Nairobi, tumefanya mambo kubwa kubwa. Na hapa Kasarani tumepewa assignment na tumemaliza. Kwa hivyo sasa hiyo kazi ya governor mimi mwenyewe peke yangu, kwa wale candidates wote wako ndio naweza hiyo kazi. Mambo ya chama tutaangalia baadaye. Unajua kama watu wa Kasarani waliniweka kama independent, mimi bado niko independent. Lakini in terms of support, pali nimepeleka support yangu kwa saa hii iko kwa President William Samoei Ruto. Mambo ya chama tuta decide baadaye. Shida zile zimechukuliwa ile kutatuliwa na national government ni mambo tumekuwa tukililia kwa muda mrefu sana. For example, garbage collection imekuwa shida kubwa. Hata ukiangalia tu hapa Njiru, napigwanga masimu kila wakati na hawa vijana. Garbage inabaki haichukuliwi, ni kama county government walikuwa wameshindwa na hiyo kazi.
Hata si garbage collection peke yake, lighting ya Nairobi tuko na shida, tuko gizani. Kuna lights personally mimi nimeenda kutafuta kuweka mahali pengine kwa sababu ya mambo ya safety, watu wananyang'anywa, wengine wanauliwa. Juzi tu hata bila pesa ya government yoyote tumefanya pale Mwirigo, tumeweka a police post. Kwa hivyo leo tuko shughuli ya kupeana bursary. Tumeanza na watoto wetu wa grade 10 kwa sababu tumekuwa na changamoto, watoto wengi wamebaki nyumbani. Tumeanza na grade 10, hizo bursary zingine tutaweza kupeana. Kwa hivyo kwa leo tumepeana 35 million, 10,000 each to approximately 3,000 students wale wanaenda grade 10. Demand ya bursary na CDF iko juu juu sana. Nimekuwa nikisema kwa hizi constituencies zetu kubwa ziko na population kubwa, tunahitaji kuangalia vile tunapeana CDF allocation, kwa sababu kama hapa huku kwetu hata kupeana wale wameenda grade 10 haitoshi hata hiyo, na tutaenda tena kupeana bursary tena kwa watoto wengine wote wale bado wanaenda shule. Kwa hivyo hiyo pesa hiyo haitoshi, tuna need kuangalia hiyo allocation vile iko ikuwe based on the number of needy students wale tuko nao, ndio tuweze kusaidia watoto wetu wasome.
Tunaunga Mheshimiwa Karauri mkono juu kwa sababu kazi yake tunaiona, kazi yake tunaiona na ametosha kuwa governor wa Nairobi. As long as that ameonyesha kwamba anaunga William Samoei Ruto mkono na yeye ni manager. Nairobi itaki politician. Hao wengine wanapiga ni kelele wanapiga. Nairobi inahitaji manager. Juu kwa sababu hao wote ni makatel. Kuna mwingine anapiga kelele kidogo, alianza kupiga kelele kutoka kitambo. Na anapiga kelele akienda akipewa pesa pale na governor, anarudi anatulia. So mtu kama Karauri ni mtu ambaye hapendi handout. So tunasema ya kwamba tunataka mtu mwenye atakomboa watu wetu wasikufe. Unaponyima watu wa Nairobi, mtu amefanya kazi, umemnyima mshahara, ni kumaanisha kwamba ni kumuua, umemuua. Na hatutaki watu wetu wakufe. Wakati wazazi wetu wanakufa, hatutakubali. Mtu akifanya kazi inafaa alipwe.
Leo nimeweza kupata bursary for the very first time. Kuna wakati Karauri alisema wazee tujitokeze, tusiwe na uoga, na ametenda. Leo ametenda, na nimeweza kupata for the very first time.
Na kwa siku ya leo nafurahi sana kwa sababu ya our governor anaitwa Ronald Karauri, kwa sababu Karauri ameweza kunisaidia mtoto wangu akaingia grade 10. I'm really grateful.
Unajua, nafikiri kulikuwa na wasiwasi. Kuna watu kadhaa wamenikumbusha kitu. Wakisikia naenda governor wanasema sasa utakuwa umetuachilia watoto wetu. Wacha niwaambie kitu moja. Hii foundation yangu vile nilianzisha hapa Kasarani kuwasomesha, haiwachi kamwe. Haiwachi. Bado watoto kila mwaka tutakuwa tukiongezea na tunawasomesha. Msikuwe na wasiwasi. Watu wa nyumbani hao ndio lazima waanzie hapo kwanza, niwasomeshe before tuende huko kwingine. Si ni kweli? Msiwe na wasiwasi kabisa.
Alafu Mheshimiwa, kuna special case hapa imekuja saa hii.